Kutoka jijini Mwanza, siku ya leo imekuwa ni siku ngumu kidogo kwetu wana Mwanza, lakini pia wana Ilemela kwa kile ambacho kimetokea siku ya leo kwenye wilaya hii, na imetokea ni jana usiku wa kuamkia jana. Dada alipigwa risasi na mme wake, na hapa tunaelekea kwenye familia ya dada huyu angalau tuweze kujua ni nini kilitokea hata mme wake kumpiga risasi na kumsababishia umauti. Tumefanikiwa kufika nyumbani kwa Bi Salha ambapo ni kwa wazazi wake wanaoishi Kirumba, wilaya ya Ilemela.
Ilikuwa ni siku ya mpira wanacheza hapa CCM Kirumba. Sema mama, mkome leo tumewafunga Simba, mna kiherehere sana. Tumewafunga leo goli leo. Kaambia sasa goli moja tu hilo nalo mnatutishia. Akasema ah. Baadaye kidogo tukaingia ndani, akaingia ndani kuchajisha simu yake ilikuwa imezima.
Baadaye ilikuwaje? Aliondoka au alilala hapa? Ilikuwaje?
Hapana, hakulala hapa. Alipigia simu baba yake na Swalha na mme wake na Swalha alimpigia simu baba, mbona nampigia mke wangu simu hapokei? Mimi nimesharudi kutoka huko kazini kwangu visiwani huko. Babake akasema hivi, na mimi nimempigia Swalha hapatikani, akanipigia mimi simu yangu. Alivyonipigia simu yangu akasema una Swalha yuko hapo? Nikamwambia yeye yupo, ila simu yake imezima chaji. Akasema na mume wake amesema kwamba simu yake haipatikani. Nikamwambia imezima, ameiweka chaji hapa. Akasema ameniambia mwanaume amefika, amefikia Igombe huko, anaomba aongee na mke wake. Nikampa simu. Bahati nzuri kweli mwanaume akawa amepiga simu, akaongea na simu yangu hapa. Akamwambia mke wangu nimefika, unaweza kuja kunichukua nani Igombe huko? Akasema hivi, kwa kweli gari haina mafuta, siwezi kufika huko. Akasema basi usijali mke wangu, ngoja nichukue nini boda boda tukutane nyumbani. Swalha akasema basi sawa. Kabla hajaondoka yule mwanaume akamwambia, ila mke wangu nasikia njaa, naomba tu uje unisongee ugali. Akamwambia basi nakuja. Ni kweli muda huo huo hawakuendelea kukaa. Nikamwambia Swalha nenda. Akasema basi mama, ngoja tuondoke. Alikuja na mtoto wa mume wake hapa, ndo akawa ameondoka. Nikawasindikiza mpaka hapo barabarani, wakapanda gari wakaondoka. Unaona? Baadaye nimerudi nafika hapa mlangoni, mume wake akanipigia simu, mama hawa wameondoka. Nikamwambia ndio wameondoka, ndio natoka kuwasindikiza sasa hivi. Basi nikamwambia mwanaume, ah, nimesikia unasema kwamba unasikia njaa baba, huwa na uvumilivu, anakuja sasa hivi. Basi nikawa nimeongea naye kwa mara ya mwisho mwanaume, sikuongea naye tena mpaka Swalha alipofika kule.
Na Swalha alivyofika kule kwa mme wake, uliweza kuwasiliana naye tena
Hapana, sikuwasiliana naye.
mpaka umauti umemkuta?
Ndio.
Na maisha gani walikuwa wakiishi? Kwa sababu wewe ni mama na sisi watoto wa kike tumekuwa matatizo tunayoyapata kwenye ndoa au kwenye familia zetu, tumekuwa tukikimbilia kumweleza mama. Sijui Salha aliwahi kukueleza maisha aliyokuwa anaishi na mme wake alikuwa ni maisha ya namna gani?
Kwa kweli maisha waliokuwa wanaishi naye, mwanzoni walikuwa wanaishi vizuri, walikuwa wanapendana, wakienda hata saluni wanaenda wote, wakienda popote pale, hata kama wanaenda kutembea wako wote. Isipokuwa ile wiki iliyoisha ile, sikumbuki ilikuwa ni tarehe ngapi. Wiki ile iliyoisha ile Jumapili ya wiki ile, unaona, kuna tatizo lilitokea nyumbani kwake. Maana mimi nilikuwa nyumbani hapa, nakuja napigiwa simu na mdogo wake na Swalha, akaniambia mama, Swalha ameanguka huku, naomba uje haraka. Wakapigia baba simu akawa hapatikani. Ikabidi mimi ninyanyuke. Nimefika Pasiansi kule, niko kwenye bodaboda. Huyu binti huyu mtoto wangu huyu mdogo wake na Swalha akasemaje, mama, baba hatumpati kwenye simu hapatikani. Nikamwambia hata mimi nimempigia hapatikani. Mama naomba urudi, umefika wapi? Nikamwambia nimefika Pasiansi. Mama naomba urudi kazini kwa baba, uje na baba, uje naye hapa maana naona hali sio nzuri. Dada ameanguka toka ile saa 1 mpaka sasa hivi saa 2, yani hata kujigeuza hajigeuzi. Shemeji amemsukuma mara mbili, amemsukuma akiwa sebleni hapa, akarudi akaingia ndani akamsukuma tena mara tatu, akaja akamsukuma pale sebleni akalala mazima, alilala alinyooka. Unaona, mama wahi haraka. Ikabidi nirudi kazini kwa mume wangu, nikaenda nikamchukua, tukaenda naye mpaka huko. Tunakuta mtu yupo ametundikiwa dripu mbili, lakini hata kujitikisa hajitikisi, ila nikishika kifuani naona anapumua. Baadaye nikamwambia sasa hapa mna utaratibu gani? Eti wao nesi amesema hivi kwamba ngoja drip ikiisha atakaa sawa. Nikasema hapana, mimi sioni dalili ya kusema atakaa sawa. Naombeni mnyanyuke hapa twende hospitali. Pale kweli tukanyanyuka pale alipomtolea zile drip, tukaja moja kwa moja mpaka hospitali ya Sabato hapa Pasiansi hapa. Tukamleta mpaka pale, wakampokelea vizuri. Fika pale akatundikiwa drip mbili. Tukaa kama nusu saa hivi, Swalha akapata Fahamu, akaanza kuangalia, akafumbua macho. Alipomwona mume wake amesimama hapa pembeni, akamwangalia hivi. Akaanza kulia sana machozi. Anasema, si ulitaka kuniua, niue basi. Niue. Niue, naona toko lina dhamira ya kuniua, na basi niue nikiwa hapa kitandani. Nikamwambia Swalha, unaongea nini? Nyamaza mwanangu, nyamaza. Basi ndo akaacha kuongea haya maneno. Baadaye amehudumia pale, tukapewa kitanda tukalala pale mimi na Swalha pale. Kesho yake asubuhi mwanaume amekuja akatujulia hali. Alifika pale saa 1 kabisa. Akafika pale akaniita pembeni, mama, mmelalaje? Nikasema salama. Baadaye akasema hivi, mama samahani, mimi kwa kweli hili tukio nililifanya, lakini sikudhamiria, ilikuwa sio dhamira yangu ya kumsukuma mke wangu, wala sikumpiga hata ngumi. Ila nilipomsukuma mimi mwenyewe pale nilichanganyikiwa, lakini mimi ilikuwa sio dhamira yangu ya kumsukuma wala ya kumpiga. Kwa hiyo ilitokea ni bahati mbaya, mamangu, naomba unisamehe. Nikamwambia sawa, sisi tunachoshukuru hapa Mungu amsaidie tu apone huyu, turudi nyumbani. Ni kweli pale baada ya kuhudumiwa drip zote zile zikaisha mida saa 6 tukapewa kuruhusiwa. Tukawa tumeruhusiwa pale, tukaenda naye mpaka kwake pale, tumefikisha tukashinda pale mpaka jioni. Mwanaume anaendelea tu kuomba msamaha. Sasa mimi sio malengo yangu ya kufanyaje, ya kumpiga mke wangu wala nini, tulipishana tu kauli. Unaona?
Kwa hiyo baadaye alivyorudi nyumbani hakuwahi kukwambia tena kama walikorofishana au walikwaruzana mpaka leo ambapo mauti umempata?
Hapana, sikuyasikia mengine.
Pole sana mama. Tunaambiwa duniani tunapita na hatujui leo yangu kesho ya nani. Kwa hiyo hili limekukuta.
Ndio.
Una watoto wangapi?
Na watoto walikuwa watano. Mmoja aliondoka, alipata ajali ya pikipiki hapo. Kwa hiyo na huyu naye ameondoka, nimebaki na watatu.
Alipata ajali lini?
Alipata ajali 2016.
Kwa hiyo umebaki na watatu.
Nimebaki na watatu.
Salha ni mtoto wako wangapi?
Wa kwanza.
Pole. Pole mama, pole, pole, pole mama, pole. Mama pole. Pole sana na serikali iko nyuma yako, Watanzania tuko nyuma yako.
Asante.
Kipindi hiki ni kigumu sana kwako, tunaamini Mungu atakutia nguvu. Kupotelewa na binti ni kitu kikubwa sana. Salha alikuwa na mtoto, alikuwa bado?
Alikuwa hajapata mtoto.
Walioana lini na mume wake?
Walioana tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka jana.
Mwaka jana. Na yeye alikuwa anafanya kazi gani Salha?
Salha alikuwa anapamba makeup.
Na mume wake alikuwa anafanya kazi gani?
Mume wake anafanya kazi ya biashara ya samaki huko visiwani.
Huyu ni mdogo wake na marehemu Salha ambaye ukweli ana uchungu mkubwa sana kwa sababu hata ukimtizama anafanana kabisa na dada yake. Na kibaya ni kwamba ni mtu ambaye alikuwa naye karibu sana kabla ya umauti wake. Pole sana Rafa.
Asante.
Wewe ulikuwa na marehemu kabla ya hajafikwa na umauti?
Ndiyo nilikuwa naye.
Ulikuwa nyumbani kwake?
Ndiyo nilikuwa nyumbani kwake.
Pole sana. Unakumbuka nini kilitokea?
Nakumbuka yaani wiki moja kabla palitokea mgogoro hapo nyumbani. Lakini Mwenyezi Mungu akisaidia yale mambo yakawa yameisha. Kulikuwa na mgogoro, alafu kulikuwa na sintofahamu nyingi zilituacha midomo wazi. Baada ya hiyo wiki moja ugomvi ulikwisha. Baada ya wiki moja dadangu akapata kazi ya makeup. Alipana yule dada makeup naona ametoka. Apata kazi ambaye njoo upambe huku, mama yangu huyu hapa bado ametoka harusini juzi. Basi mamake akamruhusu, nenda kafanye kazi mke wangu, kesho urudi.
Ilikuwa ni wapi?
Ilikuwa ni Maganzo. Basi shemeji yangu akamruhusu naenda akampeleka mpaka Nyegezi, kama mke wangu hakikisha kesho unarudi. Baada ya kufika huko naona kazi zilikuwa nyingi, akampigia simu mume wake akamwambia mume wangu kesho tena nimepata kazi. Mume wake akamwambia usiache hela mke wangu fanya kazi. Ikamlazimu siku ya pili pia kulala, ambapo kesho yake ndo arudi. Basi ilikuwa mida ya saa 4 anasema ameanza kufanya kazi mpaka jioni saa 1. Hata kula hakula, anasema jinsi alivyokuwa na ubizi wa kazi. Mama alikuwa akimpigia simu mara kwa mara.
Mara kwa mara anapiga simu, akikata anapiga, akikata anapiga. Akamwambia mume wangu, ngoja nimalize kumpamba huyu bi harusi anahitajika ukumbini. Mwanaume hamuelewi, anapiga simu. Ikafika hatua mpaka dada wa bi harusi akaomba kuongea na nani? Na shemeji. Akamwambia shemeji, tunamuomba tu huyu hata leo ikiwezekana alale, maana sasa hivi usiku umeshaingia.
Ni wapi walikuwa wapi?
Muda huo mama mlikuwa kama Maganzo, walikuwa Maganzo ehe.
Maganzo. Mhm.
Basi madai yake amemaliza kazi saa 1:30, ilikuwa saa 2. Akasema naenda kusimama Maganzo stendi nasubiri magari. Kama bahati mbaya ama nzuri hakupata magari kwa muda huo, amekuja kupata magari mida ya saa 4, amesubiri gari zinazotoka Dar es Salaam kuja Mwanza.
Mm.
Mwanaume ameshamtukana sana kwenye simu, kwa nini simu zangu hupokei, una maana gani?
Mm.
Hivyo alikuwa kishari, yani hataki kuelewa, unaona?
Mm.
Unawapa watu simu wanaongea na mimi wanibembeleze kama na unapa mashoga zako simu kunipigia, na huyu sio shoga yangu, huyu dada amempa kazi ni zaidi ya ndugu, yeye mwenyewe anafahamu, unaona?
Mm.
Basi dada alidhani labda akimpa simu dada aongee naye pengine inaweza ikasaidia, lakini pia ilikuwa tatizo.
Mm. Mm.
Basi ilikuwa hiyo Ijumaa ngapi? Ilikuwa Ijumaa.
Mm.
Mimi pia nilienda harusini. Kabla ya kwenda harusini nikamwambia dada, mimi naenda harusini, nataka ni Bolt.
Mm. Mm.
Nikibolt naona gharama zinakuwa nyingi, kwani nisichukue gari nikaweka haya mafuta, nikitoka huko nikufuate?
Mm.
Akaniambia hamna, mdogo wangu, gari nimeiacha na mafuta, nenda harusini, kutoka harusini utanifuata Nata.
Mm.
Basi nimeenda harusini.
Harusi nyingine.
Harusi yangu mimi huku kuna mteja wangu nilikuwa nimemshonia nguo za harusi pia, nikawa nimeenda harusini.
Mm.
Basi nimeenda harusini huo usiku, saa 6 imefika, nimemfuata hapo hapo Nata Happy Nation, ambaye niko Happy Nation, nimemfuata. Tumeingia ndani kwenye saa 7 kasoro usiku, ambapo ilikuwa ni Ijumaa, ilikuwa Ijumaa usiku.
Usiku. Ambayo ilikuwa ni juma ngapi? Ndio. Ndio.
Basi baada ya hapo mwanaume aliendelea sana kupiga simu mpaka kesho yake asubuhi ananionyesha, dada angalia miss call, mtu anapiga akikata anapiga, zilikuwa miss call 44
Ambazo hizo miss call alipiga mume wake akiwa wapi? Mume wake mwenyewe?
akiwa njia, yani muda huo marehemu alikuwa yuko njiani. Sasa mume alikuwa visiwani kwake huko kazini.
Na mume alikuwa wapi? Mm. Mhm.
Basi akaniambia hata nikipokea simu za mume wangu, mume wangu ananitukana kwamba nimechelewa kwenda nyumbani, mume wangu ananitukana ananigombeza, alafu mimi siwezi maisha hivi kila siku natukana, mara napigwa, unaona.
Mm. Mm.
Basi tumerudi nyumbani hapo, kaniletea na zawadi katoka nazo, kwa mdogo wangu nimekuletea, umenifungia zawadi hizi hapa. Tukaanza kula, nikaamsha watoto, nikamwambia Ashrafu njoni tule, mama yenu katuletea zawadi hizi hapa. Tumekaa kwenye kochi mpaka saa 8 da Flora.
Mm.
Saa 8 imefika, nikamwambia ndugu yangu nenda kapumzika, hata usingizi sina, sina hata amani, narudi nyumbani, narudi moyo wangu na masono, sina amani. Mbona mama ananitukana ananigombeza.
Mm.
Basi nimeingia kitandani mimi kulala, ilikuwa saa 8 kama na nusu, saa 8:59 shemeji yangu akapiga simu kwa zile kero zake za kutaka kunilalamikia, mimi nikamkatia. Maana dadangu asipopokea simu mara moja huwa ananikimbilia mimi, shemeji mpelekee simu.
Mm.
Mimi ndo naanza kumbembeleza, dada pokea simu, kama kuna ugomvi ongeeni yaishe.
Mm.
Shemeji akanipigia simu nikamkatia, ilikuwa saa 8:59.
Mm.
Mimi nikalala. Asubuhi nimeamka naenda kumjulia hali ndugu yangu, ilikuwa mida ya saa 4 chumbani kwake. Amba mdogo wangu, haya mimi ndo sidhani kama ita hivyo. Mume wangu ananitukana, yaani message anatuma mpaka saa hizi asubuhi miss call 44. Unaona, nikamwambia hapana, wewe zungumza naye tu atakwisha. Sijakaa vizuri, babangu kanipigia simu.
Mm.
Kaniambia amesikia kuna habari zinaendelea huko. Saidi nimeongea naye jana, mume wa marehemu.
Saidi ndio mume wa marehemu? Mm.
Nikamwambia hapana, mimi sijaongea, lakini alinipigia saa 8:59. Nikamuuliza baba kuna nini? Baba akaeleza kwamba jana usiku alitoka nje kupiga mswaki mida ya saa 4 huko kazini kwake, akapigwa na njiwa usoni. Baada ya kupigwa na njiwa usoni, ikasaidika kwamba kifua kimembana sana, mwili mzima unawaka moto.
Wa baba yenu. Mume wake na marehemu.
Mume wa marehemu, kwamba yule njiwa amempiga, anapata maumivu kwenye moyo, mwili mzima unawaka moto.
Mm.
Basi alivyoongea na baba vile, baba akamwambia hebu rudi tujue tunafanyaje, tunaenda hospitali upate matibabu. Basi asubuhi mida ya saa 4 nikaona nimjulie hali shemeji yangu, shemeji unaendeleaje? Tunasikia hiki na hiki. Ananiambia shemeji, mimi hata sielewi. Sielewi kuna nini kinaendelea. Nimetoka nje napiga mswaki, nimepigwa na njiwa usoni, nasikia maumivu sasa hivi mwili mzima unawaka moto. Hata nilivyokuwa naongea naye anaongea ni kama mtu mwenye maumivu, ambaye shemeji, yani anaongelea sauti ya maumivu.
Mm.
Nikamwambia sawa shemeji, wewe rudi.
Mm.
Unaona? Basi Tunaendelea kuwasiliana, baadaye imefika saa sita sita, mimi nimekaa hapo nje nashona shona. Mwambia shemeji ampelekee simu yako dada, bado apokee simu zangu. Nikatoka nikaenda kugonga, dada ongea na shemeji huyu hapa. Akaongea naye vizuri. Baada mimi nimewacha chumbani, mimi nikarudi zangu nafanya shughuli zangu. Kwenye saa sita kama na nusu, kaambia vipi muongea na shemeji, ongeeni yaishe, msigombane, mbona ugomvi wenyewe hata ueleweki. Simu ndio imefanya mtofautiana, ambaye mimi Arafa siwezi kuongea na mtu ananitukana kila saa.
Poleni sana na ukweli hii imeumiza watu wengi na imeleta mshtuko mkubwa sio tu kwa Mwanza, kwa Tanzania nzima. Na nimekuwa nikiongea pia, amenipigia simu waziri wa ardhi wa mbunge wa Ilemela, anasema ameguswa sana na hiki kilichotokea kwa huyu dada. Dadako amekuwa akikuelezea matatizo ambayo anayakuta na mume wake mara kwa mara?
Ndiyo, mimi amekuwa akinielezea. Mimi ndio nilikuwa kama rafiki yake, nilikuwa kila kitu kwake. Hata akitokea amejikwaa, tunaambia mdogo wangu nimejikwaa. Mimi ndo msiri wake, hakuna kitu chochote sikijui. Hakuna.
Msiba mkubwa sana wa kuondokewa na binti dada ambaye ndio mkubwa kwenye familia hii, na dada huyu amepigwa risasi na mume wake. Na mara nyingi tumekuwa tukiongea sana juu ya ukatili ambao wanawake wanafanyiwa, lakini unakuta dini, wazee wa dini, lakini washauri na wazazi wamekuwa wakituambia tuvumilie. Likitokea ukimweleza na kwambia vumilia, hata mimi nilipitia huko. Lakini kule walikopita wazazi wetu sio huku ambako tunapita sisi sasa hivi. Kwa hiyo inapotokea binti anakwambia anapata matatizo kwenye familia, kwenye ndoa yake, basi hebu jaribu kumsikiliza na ikiwezekana wakae mbali kidogo. Kwa sababu bwana huyu kama ulivyomsikia mdogo wake anasema alipiga simu zaidi ya mara 42.
44.
Zaidi ya mara 44. Na alipokuja alikuja na sumu kali sana. Kwa hiyo kama baba angeweza kumsikiliza binti yake kwamba usiende kumpokea, subiri aje hapa tuyasuluhishe, ingeweza ikawa kidogo afadhali. Lakini hatukujua na wao pia hawakujua kile kinaweza kikatokea kitu kikubwa kama kile, jinsi ambavyo walikuwa wanamfahamu mume wa dada yao. Tutajaribu kuongea na Dorothy Gwajima kama tutampata kwenye simu, lakini vile vile tutamtafuta waziri wa ardhi ambaye tukio hili limetokea kwenye jimbo lake ili aweze kuongea na familia.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.